DW Habari za Afrika.
Johannesburg. Idadi ya watu waliokufa kutokana na kuporomoka kwa jengo la ghorofa nchini Afrika ya Kusini imeongezeka na kufikia watu 24, huku watu wengine 28 wakiwa bado hawajulikani walipo. Taarifa hiyo imetolewa leo Jumatatu na maafisa wa serikali wiki moja baada ya maafa hayo. Miili mingine minne ilitolewa kwenye vifusi usiku wa kuamkia leo katika mji wa kitalii wa George. Vikosi vya uokoaji vinaendelea kuwatafuta manusura tangu lilipoporomoka jengo la ghorofa 5 lililokuwa likijengwa Jumatatu iliyopita. Watu 81, wengi wao wakiwa wajenzi, walikuwa kwenye eneo hilo wakati wa tukio. Watu 29 tayari wameokolewa, ikiwa ni pamoja na mwanamume aliyeokolewa akiwa hai baada ya saa 116 chini ya vifusi. Kikosi cha uokoaji kinaendelea na juhudi zake, lakini uwezekano wa kuwapata manusura ni mdogo. Jamaa ya waathiriwa wameelezea kukerwa na kasi ndogo katika mchakato wa kutambua maiti. Sababu ya kuporomoka kwa jengo hilo haijabainishwa na uchunguzi unaendelea. Tunis. Mwendesha mashtaka wa Tunisia ameongeza muda wa kuzuiliwa kwa waandishi wa habari wawili ambao ni wakosoaji wakubwa wa rais wa nchi hiyo. Hatua hiyo imechukuliwa huku wanasheria wakifanya mgomo wa siku moja kupinga kukamatwa kwa mwenzao mkosoaji mashuhuri wa utawala wa Tunisia. Msemaji wa mwendesha mashtaka wa serikali amesema leo Jumatatu kuwa kuzuiliwa kwa watangazaji hao kunatokana na uhalifu unaohusiana na kashfa, lakini hakutoa maelezo zaidi. Polisi walivamia jengo la ofisi ya chama cha wanasheria wa Tunisia siku ya Jumamosi na kumkamata Sonia Dahmani, wakili anayejulikana kwa ukosoaji wake mkali kwa rais wa nchi hiyo Kais Saied. Katika tukio tofauti siku hiyo hiyo, watangazaji wawili wa redio Murid Zigdi Bohram na pamoja na Sais Hais pia walikamatwa kufuatia maoni yao kwenye redio na mitandao ya kijamii. Tunisia imeshuhudia wimbi la kamata kamata la wapinzani na wakosoaji wa serikali, huku kukiwa na ongezeko la mgogoro wa kisiasa nchini humo. Bamako. Mpango wa kuongeza muda wa miaka kadhaa kwa utawala wa kijeshi nchini Mali umepokelewa kwa ukosoaji mkali na vyama vya siasa na makundi ya kiraia nchini humo. Washiriki kwenye mjadala wa kitaifa uliofanyika mwishoni mwa wiki walipendekeza utawala huo kuendelea kutawala kwa miaka mitatu hadi muda wa mpito wa serikali hiyo ya kijeshi utakapomalizika. Katika azimio la pamoja lililotolewa jana Jumapili, vyama vya upinzani na makundi mengine yalisema matokeo ya mjadala huo hayaakisi matamanio ya wengi na kuyataja kama mtego wa kuibakiza serikali ya kijeshi madarakani. Lilisemekana pia kwamba kiongozi wa serikali hiyo Assimi Goita atagombea kwenye uchaguzi utakaofanyika baada ya demokrasia kurejea nchini humo. Mjadala huo wa kitaifa umefanyika kwa zaidi ya miezi mitatu na kuwahusisha wajumbe kutoka vyama vya siasa na kidini, ingawa hata hivyo ulisusiwa na wajumbe wa upinzani miongoni mwa wengine. Na hatimaye Nairobi. Zaidi ya asilimia 90 ya shule nchini Kenya zimefunguliwa leo baada ya kufungwa kwa takriban wiki mbili kutokana na mafuriko yaliyosababisha vifo vya watu 270. Kulingana na naibu msemaji wa serikali Mwanaisha Shijuga, baadhi ya wanafunzi ambao shule zao zimeathirika sana wataendelea na masomo katika shule zingine za karibu. Awali, serikali nchini humo ilipanga kufungua shule tarehe 29 mwezi uliopita baada ya likizo ya wiki tatu, lakini ililazimika kuahirisha mara mbili kutokana na uharibifu wa barabara na shule. Na huo ndio mwisho wa taarifa za Afrika kutoka DW mjini Bonn.